Kwa niaba ya Senateur Papy Machozi, tunakata ruban symbolique ya remise ya masomo ya Bulengo. Asante sana.
Karibu tena mtazamaji wa MTV Online, niite Abel Tsongo kutoka Manguredjipa wilayani Lubero. Katika kutekeleza miradi yake ya maendeleo na kusaidia wananchi, Seneta Papy Machozi amewakabidhi wakimbizi wa kambi ya Bulengo shule kwa ajili ya watoto wadogo ambao walikimbia vijiji vyao na kwa sasa wakiwa katika kambi wakiishi maisha magumu. Machozi amejenga shule 10 na chumba cha kusaidia afya katika kambi ya Bulengo. Mwenzetu Germain Hassan Chawere anatujia na maelezo zaidi kutoka Beni.
Na tukisalia na habari za hapa mjini Goma ni pamoja na uzinduzi wa darasa 10 zilizojengwa kwa ajili ya wakimbizi waliokimbia makao yao kutoka maeneo mbalimbali mkoani Kivu Kaskazini, huku katika wilaya ya Rutshuru, Masisi, Nyiragongo pamoja na maeneo mengine. Darasa hizo zilizojengwa kwa ajili ya kuhifadhi wanafunzi waliotoka hapa na pale, ujenzi wake ulipata ufadhili kutoka kwa Seneta Machozi Papy akiwa mteuliwa wa mkoa ya Kivu Kaskazini. Ijumaa hii uzinduzi ulishuhudiwa mbele ya umati ya wakimbizi pamoja na viongozi wa serikali pia na wakaaji wa Bulengo. Kambi ya Bulengo inayopatikana karibu na mji wa Goma ndio imefaulu kujinyakulia darasa hizo 10 zilizojengwa kwa pesa binafsi yake Seneta Papy Machozi akiwa katika mji wa Kinshasa. Mmoja wa wazazi wa wanafunzi wakimbizi wanaopatikana katika kambi hili alikutana na mwandishi wetu wa habari.
Walikuwa wanashinda wanawayawaya mkiwanja. Leo hii tunafurahi sana kutokea Papa Honorable Papy Machozi jinsi alitupatia masomo watoto wetu wataongeza kwa wayawaya, lakini chenye itaweza ongeza haiko kusema ni kutujengea masomo tubakie hapa, bafanye iwezekanavyo chini juu kusudi baturudishe maneo zetu juu hata watoto biko wanasema biko wanasoma biko wanarudia mu mabashi.
Evariste Ndagije akiwa kiongozi wa shule lililohamisha hadi katika kambi la Bulengo ameleta hisia zake.
Mimi nipo hapa kwa ajili ya kitendo kizuri ambacho Honorable Machozi aliweza kufanyia wakimbizi wa Bulengo waliokimbia kutoka Masisi na Rutshuru. Watoto walikuwa bila masomo, watoto walikuwa bila fasi ya kuikala. Wakati sasa Honorable alitambua hiyo, yeye binafsi aliweza kabisa kusaidia wazazi na watoto kwa kuwajengea masomo 10. Aliwajengea masomo 10 kabisa, 6 metre, 8 metre sur 6, akarehabilite bureau na hata akajenga na nyumba ya kuweka mwafu morgue, na ile yote inatupendeza sana.
Akiwakilisha Seneta Papy Machozi, Daktari Katembo Kavalia Clovis amesema shule hizo ni kwa ajili ya makabila yote inayopatikana katika kambi bila ubaguzi, ni wakimbizi wenyewe watakaoongoza shule hiyo, kama alivyosema kwenye mikrofoni yake Daniel Muhindu wa MTV Goma wakati wa sherehe.
Wa Bulengo anapatia 10 salles de classe construites en planches et 2 locaux réhabilités. Anasema ya kwamba hiyo masomo itaservir kwa mafundisho ama enseignement primaire et secondaire, mais aussi anapana hiyo masomo kwa watu wote, yani makomunote zote. Na kwa hiyo alisema mimi nikuye de signer kwa jina lake, mtaniruhusu nisinye.
Wanafunzi na wazazi wakipongeza mradi wa Papy Machozi ambaye aliahidi na kutenda.
Habari acha.
Nzuri.
Jina lako nani?
Christian Joseph.
Unasomea hapa?
Sixième epe Bulongo.
Tunaona mnaona wajengea masomo za mzuri. Unasema nini kwa mwenye amewajengea?
Bon, mie namshukuru kwanza juu amenisaidia kwanza. Nilikuwa jua kama sitasoma kwanza. Juma hamuna vitu vya mzuri.
Na unajua mwenye amewajengea hizi masomo?
Bon, je namjua.
Unasema nini juu yake?
Namshukuru kwanza, c'est vrai, merci. Mungu ambariki, tena siku nyingine arudilie tena afanye vyenye alifanya leo.
Mradi ambao umemalizika kwa siku 20 pekee na waliojenga shule hiyo wakiwa wakimbizi wenyewe wakisimamiwa na wakimbizi wenzio kwa ajili ya kuwapa ajira na kuwasaidia ili watoto waendelee kuwa na elimu japo wako uhamishoni, yaani wakimbizi. Mradi uliosimamiwa naye Rehema Mfabule, shirika la UNUA waliotekeleza ujenzi huu.
Kwa majina mimi ni Clovis Kivalia na niko assistant parlementaire ya senateur Papy Machozi, na yeye ndio amenituma nikuje hapa Bulengo ili ya ku remettre officiellement ma œuvre, ma action zenye alifaa en faveur ya wandugu wetu wakimbizi. Na hiyo ma œuvre kuna masomo 10 ambayo alijenga. Hiyo masomo ametia ndani maviti, mabancs, ametia ndani matableau. Kuna pia aliréhabiliter direction, amejenga matoilette na pia amejenga hangar sanitaire yenye ilikuwa shida kabisa kwenye site, na alisema hiyo maaction hazitaishia pale, ataendelea kusaidia wandugu zake ambao wiko kwenye shida ya ukimbizi.
Kuna ujumbe ambao ulipana ili wahami wakamate vitu kama vyao, hapana kama vya mtu ambaye amevijenga. Waweza kurudilia na kusema mambo fulani fulani ya maana kuhusu vitu hivi.
Neno ya kwanza kama ujumbe ambayo senateur alisema tuje tupane, ya kwanza ni kusema ya kwamba wao kama wasenateur objectif yao principal hizi siku ni kufanya utetezi ili amani irudie kwenye jimbo. Mais en attendant amani irudie, ni kufaa pia maaction kidogo kidogo ili kusaidia kidogo watu ambao wanateseka, watu ambao wametoka mamigini yao ili waje hapo, na tutawaomba wa bénéficiaires wa ndugu wetu wakimbizi wachunge hiyo mavitu vizuri sana, kwa sababu mnajua mtu akitoa kamsaada anapendaka hata kama anapaka nguo au saa unakavala unakachunga vizuri, inampatia courage ya kusema kesho tena akusaidie. Ndio tunawaomba wakimbizi wote wachunge sana, wachunge vizuri sana hiyo ma œuvre, yani hata kama wanarudia, tunawaza itasaidia hata watu wengine.
Mradi mwingine kama huo ukiwa ukifanyika Oicha wilayani Beni, ambako watoto wanaokimbia vijiji vyao na kuwa wakimbizi wa ndani nao watapewa shule nzuri kutoka kwa Seneta Papy Machozi. Ni taarifa yake Abel Tsongo bin Kisehia kutoka mji wa Manguredjipa niliyekuandalia matangazo haya na moja kwa moja kuhusu miradi yake Papy Machozi. Karibu na asante tena.
Sana sana basi.
Anaita balimu sema basi mimi nakuwa ndani ya hatari.